Hili narudi kwa vijana, lakini pia si kwa vijana peke yao, na pia kwa watu wazima. Kwa watu wazima nalo nalikumbusha pia, na mimi nikisema hili nakumbusha na mimi mwenyewe pia nikiwemo, pia na mimi nijikumbushe. Ndani ya Ramadhani kuna baadhi ya watu walikuwa wakiishi na wanawake bila kuwaoa, walitimuliwa ndani ya Ramadhani. Sasa Ramadhani imeisha, piga simu kwa wema, mwambie kuanzia hivi sasa sikutaki, namwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Au labda utumie njia nyingine, mwambie hivi, mimi sasa hivi nakuja na utaratibu wa ndoa. Katika mawili hayo unatakiwa utekeleze. Kama huoi, mwambie kabisa kuanzia hivi sasa sikutaki tena. Au njia ya pili, mwambie hivi, mimi naona tuoane, na hakuna tatizo, hakuna tatizo kuishi na mwanamke alafu yule ukafanya naye jambo ambalo sio zuri, lakini ukamuoa, haina shida, haina shida. Japokuwa kwenye Qur'ani kule katika surati Nur Mwenyezi Mungu anasema azaniatu la yankihuha ila zani, mzinifu hatomuoa isipokuwa mzinifu mwenzie. Kwa hiyo mkioana hivyo wala itakuwa haina tatizo, kwa sababu levo itakuwa moja. Msikiliza vizuri. Tena Mungu akaendelea mwisho akasema wahurima ala dhalika ala almu'minin, muumini na kumuoa mzinifu Mwenyezi Mungu anasema ni haramu. Hurima dhalika ala almu'minin, kumeharamishwa Muislamu au muumini kumuoa mwanamke mzinifu. Mtume sallallahu alayhi akafasiri haya maneno akasema ifuatavyo. Namaliza, tunaondoka hadi sasa. Kwanza hotuba nimefanya fupi, lakini pia haya maneno pia nayo nayasema mafupi. Anasema hivi, zinaa ni deni. Sasa Mtume akaenda mbali akafikia mahala akasema mzinifu akiwa na maisha kama haya, akawa anafanya zinaa watoto wa watu, wake za watu, na yeye akijiona bonge la mjanja. Sasa ikifika hatua yeye anataka kuoa, itabidi amuelekee Allah, amwambie hivi, nataka mwanamke mwema. Mungu naye anasema sikupi mwanamke mwema kwa sababu unatakiwa ulipe madeni. Madeni ni yapi? Kipindi wewe unafanya uchafu huu, na wewe sasa umpate mke mbaya ili alipe haya madeni. Swala la Nabii. Ndio mara nyingine mtu unapiga kelele unasema jamani, mke wangu mimi simuelewi, nikitoka na yeye anatoka, naenda analipa madeni. Analipa madeni kama ulivyokuwa wewe. Na Mtume akaenda mbali akasema deni hili litalipwa, yule muhusika atamkuta mkewe akifanyiwa uchafu. Swala la Nabii. Akaenda mbali Mtume akasema ima amkute nyuma ya nyumba yake, mkeo yuko nyuma ya nyumba yako na mwanaume kule, afu unaona namna hii, kama huna subira unaweza ukazimia ukaenda akhera. Lakini pia Mtume anasema au ataingia ndani ya nyumba yake atamkuta pale mwanaume mwingine. Na tunavyosema katika dunia imetokea haijatokea, watu wanatoa. Sasa watu wanasema haiwezekani bwana hajamfanyia mwenzie vizuri, analipa madeni. Lakini Mtume akaenda mbali akasema deni hili la zinaa kama hakulipa mkeo, watalipa watoto wako. Ndio inawezekana wewe umo ndani, lakini kidume naye uko ndani kwa mtoto wako. Swala la Nabii. Sasa inafika mara mtu anasema jamani, mke wangu huyu ana nini? Anakula, anakunywa, sijui anafanyaje. Yale madeni aliyosema Mtume ndio anafanyaje? Anayalipa. Kwa maana hiyo basi tuepukane na swala la zinaa. Zinaa ni mbaya. Leo dunia swala la zinaa jambo la kawaida, jambo la kawaida kabisa, na imefikia mahala imewekewa wigo.
Wigo. Virus ya HIV virus. Tanzania ukimwi uliingia mwaka 1984. Ukimwi unaingia tena mikoa hiyo ya mwisho wa mji, mikoa ya huko mwisho wa mji ndio umeingilia kule. Wakati unaingia ukimwi, ilifikia mahala elimu inatolewa, ilifika mahala kumgusa mwenzio unaogopa namna unasema ananiambukiza, ni kwa sababu elimu ilikuwa bado haujajulikana. Ikaenda yale maradhi, ilifikia mahala dawa ilikuwa hakuna. Mtu alikuwa ana kilo 100 anaenda kaburini akiwa na kilo 5. Swala la Nabii. Allah anatisha mashekhe. Yaani mtu anabaki kichwa, mwili wote umesambaratika. Jambo lile lilikuwa linatisha watu, ilifikia mahala mtu akimuona namna hii asema Mwenyezi Mungu anihifadhi. Sasa utaalamu ukaenda, wakatengeneza dawa ya kudhibiti wale wadudu na hawafi. Ni kudhibiti, yani kila ile dawa wale wadudu wanalewa, wanakuwa wana nguvu. Ikaendaenda wakasema hivi, kila mtu awe makini. Baadaye wakasema kwamba kila mtu awe na mmoja, awe na nini? Na mmoja. Kwa tafsiri, ukiwa na wake wengi inna lillahi. Ni maana wakasema jamani, kila mtu awe na mke mmoja, lakini ile mimi na tafsiri ilikuwa na maana wale wenye kuoa wanawake wengi wasiendelee kufanyaje? Kuoa. Ukisema kila mtu abaki na mke mmoja, tafsiri yake ina maana wewe usioe wanawake kuanzia wangapi? Wanne. Baadaye tathmini ikapigwa idadi kuanzia mwaka 1984 mpaka hapa tulipofika, idadi imekuwa kubwa mno. Wakatoa taarifa nyingine wakasema usimwamini mtu. Sheikh, upo hapo unasikiliza vizuri? Usimwamini mtu, jiamini wewe. Ina maana mnaishi kwenye ndoa, usimwamini mkeo katika swala hili. Uaminifu ni upo pale kumbeba mkeo na kwenda kwenye kituo cha afya. Sasa wadau wa kupima ni kina mama, kina baba. Akiambiwa mlete mumeo, anasema kasafiri. Kasafiri, unamfichia huyo. Kasafiri huyo, eh? Wakati yuko nyumbani unasema kasafiri, kumbe yuko nyumbani. Baba anaambiwa unaitwa hospitali kule tukapime tuangalie afya yetu, anasema mimi siendi huko. Sababu ana nani? Huendi, unachokifanya nini? Kwa sababu unakataa, unajua unachokifanya. Kama unachokifanya hukijui, usingekataa kufanyaje kwenda. Nenda kapime. Ukishapima sasa pale inaonekana damu zenu safi, mnarudi mnajipongeza, mnajipongeza, mke wangu wewe negative na mimi post, nini, na mimi negative. Na kuna wengine wanaenda wanapima, akitwa mke tu anaangalia, anasema naenda uani, ndio safari, majibu yatarudi wapi? Yatarudi nyumbani. Lakini pia wameboresha vizuri swala la upimaji, linakuja mpaka vijiji. Nasema hivi, mimi kiongozi wa dini lazima niwaambie waumini wapime. Ndio maana nasema, kwa sababu mimi ni kiongozi wa dini, nahamasisha watu tukapime. Wanaleta huku mtaani watu wapime, basi lile dude linaweza likakaa pale bango asitokee hata mtu mmoja. Sasa hivi walichokifanya, akiwa mkeo mjamzito hapati ganda la kliniki mpaka mwende mkapime. Kuna swali hapo pazuri, hapewi ganda la kliniki mpaka mkafanyeje? Na ukisema mume wangu mimi amesafiri, ama wewe nenda, tunamsubiri yule. Sasa ukiangalia ganda la kliniki kama huna, utaendaje hospitali? Kwa sababu zinatakiwa rekodi za mtoto za kupima zile. Ile safi sana, hata mimi nimependa ile, nawapongeza kabisa, na hili limefanyisha watu kuweza kupima kwa muda mrefu. Sasa watu wanaanza kusema huyu imamu na huyu imamu. Mimi ni kiongozi wa dini, maana unaweza ukasema yule hafu imamu, mimi mnashangaa sana yani kaharibu kila kitu, kaharibu kila kitu. Mimi sijaharibu. Kwa sababu gani? Ukipima unajua afya yako, na swala la afya la kupima afya Mtume alilizungumzia tokea nyuma huko, kujikinga na maradhi. Mtume amesema hivyo. Kuna kitu kinaitwa check up. Namalizia, kuna swala la bima. Swala la bima ni muhimu mno, kwa sababu baadhi ya watu wanasema kama sijaumwa. Kama hujaumwa, kuna kitu kinaitwa check up. Kila mwezi unatakiwa baada ya miezi mitatu ukapime nini? Afya. Sasa pale ukienda kupima afya, hela zinatumika, wewe mpaka umwe. Ndio maana mara nyingine hatupimi sisi, ukiumwa ugonjwa safari, anapima pale dokta anasema mwili wako umeshaoza muda mrefu. Kwa maana hiyo basi mrejee Allah. Sisi hatuna mifumo ya kupima mpaka umwa, na mwingine akiumwa anakimbilia kwenye panado. Dokta anasema hivi, panado ni dawa, usione vile sio kali kwa sababu sio ya uchungu. Ile nayo ni nini? Ni dawa vile vile. Sasa wengi ukiugua tu unaenda kwenye kituo cha dawa, nipe panado. Yule anakuuliza unaumwa nini? Ah, nipe panado, kichwa kinaniuma. Kichwa kinakuuma kinaweza kikauma kwa sababu tano. Sababu ya kwanza, kama kuna hitilafu aina yoyote katika mwili wako, taarifa zinatolewa wapi? Kichwani. Choo haujapata, taarifa zinatolewa wapi? Kichwani. Sio kila kitu umeze panado. Panado jamani, dawa hata kama sio ya uchungu. Kwa ndugu zangu, hili pia nilikuwa nakukumbusha mpaka hapa itakuwa imetosha. Turudi majumbani kwenda kujiandaa na Idi yetu hii. Bila tawfiki, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Biliyatil qabul wa qada'i kulli sunnah wa ila hadrati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim.